Fungua na mimi sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 4, tutasoma mstari wa 13 hadi mstari wa 24. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnakiabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya! Katika roho na kweli. Hii ni story ambayo ni ya mama Msamaria ambaye alikuwa akiteka maji katika kisima. Yesu akaenda pale akasema, nipe maji. Yule mama Msamaria akasema, siwezi nikakupa maji, kwa sababu kwa desturi za Kiyahudi na Kisamaria hawa ni watu wasiochangamana. Anapokuwepo Myahudi hatakiwi kuwepo Msamaria mahali hapa. Ni watu wasiochangamana. Haleluya. Lakini Yesu akasema hapana, ungalijua unayeongea naye, ungalijua unayeongea naye, ungemuomba akupe yeye maji. Haleluya. Haleluya. Na baada ya hapo ya yale maongezi, ikafika katika nafasi ambayo yule mama akajua ya kwamba anaongea na mtu asiye wa kawaida. Yaani akagundua ya kwamba anayeongea naye sio Myahudi tu, kuna kitu cha ziada. Sio Uyahudi tu, kuna jambo ambalo yule anayeongea naye sio la kawaida, limezidi Uyahudi wake. Akagundua akasema, ninajua ninaongea na nabii, ninajua naongea na nabii. Hapo hapo akaanza kuuliza maswali ambayo yalikuwa yakimtatiza kwa muda mrefu. Akasema, okay, sisi tunajua ya kwamba utaratibu wetu sisi tunatakiwa kuabudiwa katika ile milima, lakini ninyi mnasema mahali papasapo kuabudia ni Yerusalemu. Sasa basi tunaomba kujua ni mahali gani panapotakiwa sisi kuabudu, ni mahali gani? Anataka kuondoa utata wa namna ya kukutana na Mungu wake. Haleluya. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, huyu mama hata kama alikuwa ni kahaba, hata kama alikuwa na wanaume wengi, lakini ndani yake alikuwa na hofu ya Mungu. Haleluya. Ndani yake alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa akitamani akutane na Mungu kiusahihi. Haleluya. Haleluya. Na ili swali yamkini watu wengi wanalo, sio sisi tu, sio mama Msamaria tu, hata wewe na yule mwingine analo swali hilo ya kwamba nitafanyaje niweze kukutana na Mungu wa kweli, nitafanyaje ili niweze kukutana na uso wa Bwana. Na huyu mama yeye alipokuwa akiulizia, yupo radhi kwa lolote, imradi anataka kujua kilicho sahihi ni kipi, ni namna gani anaweza kukutana na Mungu wake.
Haijalishi na wanaume watano, lakini anamhitaji Mungu wa kweli, anahitaji njia sahihi ya kweli ya kukutana na Mungu wake. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu anamjibu kitu cha ajabu sana ambacho nadhani mimi na wewe leo kinaweza kikatujenga. Haleluya. Anasema sikiliza, najua unatamani kukutana na Mungu aliye hai, lakini wacha nikuambie ukweli kabisa ya kwamba hizi sio nyakati za kutafuta ni wapi unatakiwa kuabudia. Unaweza ukaabudu mahali popote. Unaweza ukataka kuabudia kwenye mlima, unaweza ukatamani kuabudia, tunakuabudia sisi katika sinagogi, lakini tunataka tukueleze uhalisia. Umekutana na Masihi leo ambaye ni mtu wa tofauti, ni zaidi ya Myahudi anayezijua siri za ufalme. Nataka nikupe leo siri ya ufalme. Mama Msamaria, sikiliza, nyakati za sasa hamtaenda tena kuabudu huko mlikozoea kuabudu kwa mazoea. Ninataka nikuambie njia sahihi sasa. Hamtaabudu tena kwa mazoea, lakini saa hizi Mungu anatengeneza mfumo mpya wa kukutana na watu wenye kiu na yeye. Anasema hamtaabudu tena kwa mazoea, kwa sababu wakati nyinyi mnamtafuta Mungu ni wapi mkaabudu, Mungu naye anatafuta watu wanaomwabudu. Kwa hiyo akasema sasa mtakutana wapi? Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ukianza kumwabudu Baba katika roho na kweli, ni lazima utakutana na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa akasema huu sio wakati wa kujua ni wapi utaabudia. Unaweza ukaabudu mahali popote utakapojisikia, lakini je, kiwango cha kukutana na Baba ni mpaka uwe katika roho na kweli. Yaani uingie katika viwango vipya vya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikapata kujifunza jambo jingine hapo. Nikasema kumbe wanaoabudu ni wengi, lakini wanaoabudu katika roho na kweli ni wachache. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Yamkini tupo mahali hapa watu wengi tunaoabudu hapa, na tumesema tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai, lakini watakaopatikana walioabudu katika roho na kweli, hao ndio watakaokutana na Bwana. Kumbe nikajua kwamba wakati Mungu tunamtafuta na yeye anatafuta watu wake waliokidhi vigezo, waliokidhi viwango vya kuingia katika level nyingine za kumwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Nilipokuwa nalisoma hili neno, Roho Bwana akanipa kiu na shauku ndani yangu ya kutoabudu kwa hali ya kawaida. Nimekataa mazoea kuanzia leo. Sitamwabudu Bwana kwa mazoea, sitamwabudu Bwana kwa uzoefu. Nitatamani kwenda viwango vipya, ni katika roho na kweli. Nitatembea katika viwango vipya vya roho na kweli. Kumbe nimegundua ya kwamba kuabudu tu hakutoshi. Kuabudu tu is not enough, hakutoshi. Ni lazima uamue kwenda level nyingine za kuwa mwabudu halisi. Kumbe nikagundua aha, kuna waabudu na waabudu halisi. Aya, kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kwa hiyo Bwana hatafuti wanaoabudu. Wanaoabudu ni wengi, anatafuta halisi. Ai, anatafuta halisi. Sikia, yamkini unaweza ukawa unajivunia umeokoka miaka mingi. Somo hili limenidhihirishia kwamba ukongwe wako kwenye wokovu hausaidii. Yamkini unasema mimi namjua Mungu sana. Yamkini unamjua kwa level za kawaida, lakini Bwana anatafuta viwango vya uhalisi. Yeah. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Anatafuta level za uhalisi, kwamba utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Mungu anawatambulisha, anasema hao ndio waabudu halisi. Kwa hiyo uwepo wa Bwana upo mahali hapa, unamtafuta yule aliye halisi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumenyosha mikono, tunaimba wastahili Bwana. Wapo walionyosha mikono, tukiangalia kwa hali ya kawaida wote wanamwabudu Bwana, lakini katikati walionyosha mikono wapo walionyosha kwa mazoea, wapo walionyosha kwa sababu wameambiwa wanyoshe, wapo walionyosha kwa sababu wamezoea toka walipookoka, wakati wa kuabudu watu wananyoshaga mikono. Kwa hiyo huyu mtu sio halisi, huyu mtu anafanya kwa mazoea, huyu mtu bado hajawa halisi. Kwa hiyo Bwana anaposhuka kujichukulia wa kwake, Lakini asiwepo kwenye orodha ya kukutana na Bwana, kwa sababu bado hajakidhi viwango vya kuwa halisi. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Nikaja nikajifunza kitu kingine kwamba nini maana ya kawaida, nini maana ya halisi. Nikaja kujifunza nikaona, kumbe hata tunapoendaga kununua simu, unaweza ukaona umeenda kununua simu, unaambiwa hii simu ni 100,000, hii simu ni shilingi 20,000. Ukiangalia zile simu makava yanafanana, muonekano unafanana, lakini unaambiwa hii ni ya Kichina, hii inatoka Japan, kwa hiyo hii original, hii ni fake. Haleluya, haleluya. Tena unaenda kununua simu unaambiwa kabisa hii original bei yake ni mara 5 ya fake. Japo ukiziweka mezani hivi zote zinaonekana ni sawa. Kama Nokia zote zimeandikwa Nokia, kama ni Samsung zote zimeandikwa Samsung. Huwezi jua kama ni fake ama ni original mpaka uambiwe ama uingie kupekua mle ndani. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kumbe hata tunapokuwa mahali hapa, wapo ambao wote tunajiita Wakristo. Kama zile simu zote zinaitwa ni simu, lakini zipo za Kichina na zipo original, lakini wote tuko hapa hapa. Haleluya. Kwa mahali hapa wapo wale original, wapo wale fake, wapo wale ambao wanadumu, wapo wale ambao hawadumu. Na ndio maana simu original huwa zinadumu, zinakata mwaka. Unaambia hii ugusi betri, ugusi chochote. Hizo ndio zile simu original, zile simu ambazo ibadani wanakuja mapema, zile simu ambazo katikati ya wiki hawachelewi kuja kwenye ibada, zile simu ambazo kuna mtu ananielewa mahali hapa. Ninaziongelea zile simu original zilizopo mahali hapa. Kumbe hata Yesu anatafuta simu original, zile ambazo hazizimiki, chaji yake ukiweka haizimiki, zile simu ambazo haziharibiki, inyeshewe tumbukia kwenye maji na dunda tu, ni kwa sababu ni original. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Hata Wakristo wapo original, wapo fake, wote tuko nao. Wengine ni fake, wengine ni original. Original ni wale ambao inyeshe isinyeshe utawakuta kwenye ibada. Haleluya. Jua lipige lisipige utawakuta. Haleluya. Yupo radhi aahirishe safari kwa ajili ya kuhudhuria ibada. Hao ndio Bwana anaowatafuta, ambao ni waabudu halisi. Hao ndio Bwana anaotafuta ili akutane na haja za mioyo yao. Hoya rabosaka. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kumbe Bwana anaangalia viwango. Usiseme tu kuja kanisani, usipende tu kuja kanisani. Wewe una uhakika Mungu haangalii tu kuja kwako kanisani. Mungu anaangalia viwango, anaangalia quality, anaangalia ubora. Ndio maana akasema Yesu, wananiabudu wengi, ninaowatafuta ni wale wanaoniabudu katika roho na kweli. Hao ndio waabudu. Ayayaya. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu anatoka kwenye ufeki kuingia kwenye uhalisi. Kuna mtu anavuka mahali hapa kutoka kwenye ufeki kuingia kwenye uhalisi. Ni maamuzi yako tu, ni maamuzi yako. Biblia inasema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Ukiijua kweli, ukaamua kuishi kweli, lazima ukutane na Bwana. Haleluya. Kwa sababu wapo wanaokuja kanisani kwa ajili ya shida zao, huwezi ukawaambia hao ni waabudu halisi. Wapo wanaokuja kanisani ili waonekane wamekuja kanisani, huwezi ukasema hao ni waabudu halisi. Haleluya. Mwabudu halisi ni yule anayemwabudu Baba katika roho, katika mazingira. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Alinifurahisha siku moja Yesu alipoenda kukaa kwenye kile kikapu cha sadaka, anaangalia watu wake. Haleluya. Wanakuja watu wanamwaga mahela pale. Wanamwaga mahela. Hapa akatokea mama mmoja mzee akatupa senti yake pale. Haleluya. Halafu Yesu akaiangalia ile hela, akawaambia akasema, sikilizeni. Hawa wote wamekuja wamemwaga mahela mengi sana, lakini aliyetoa kwa uhalisi ni huyu mama. Haleluya. Aliyetoa kwa uhalisi ni huyu mama. Kwa maana gani? Akasema kwa sababu Alitoa sababu. Akasema kwa sababu huyu namuita halisi kwa sababu zifuatazo. Hao wengine waliotoa wametoa ziada ya maisha yao, wametoa ziada ya walivyo nazo, lakini huyu mama japo kwamba ni hela ndogo, lakini ametoa hazina yake yote. Haleluya. Ametoa hazina yake yote. Hawa unaona hela ni kubwa kwa thamani ya kawaida, lakini wameacha mabilioni kwenye akaunti zao, wameacha hela nyingi huko nyumbani mwao, lakini wamekuja kutoa. Lakini aliyetoa kwa uhalisia ni huyu mama. Haleluya. Nikaja kugundua kwamba kumbe Mungu, kwa Mungu hakuna usawa. Haleluya. Kwa Mungu hakuna, yaani haiwezekani kusema tumefika hapa eti kisa umefika kanisani basi wote tunatembelea baraka hizo hizo. Sio kweli. Haleluya. Sio kweli, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema katikati wanaoabudu ninatafuta wanaoabudu halisi. Akasema hao ndio Mungu anaowatafuta. Kwa sababu sisi tupo mahali hapa tunamtafuta Mungu, lakini Mungu naye anatafuta wake. Kwa hiyo tunatafutana. Yamkini wewe unayemtafuta hujakidhi vigezo, kwa hiyo utamtafuta lakini hataonekania kwako. Hata yeye na yeye anatafuta wa kwake. Haleluya. Kipindi tunanyosha mikono mahali hapa, wote tunamwabudu Mungu, tunatafuta uso wa Bwana. Lakini kipindi tumenyosha mikono tunautafuta uso wa Bwana, Bwana naye anatafuta walio wake, wale ambao wanaabudu katika roho na kweli. Natamani kuna mtu mmoja nielewe mahali hapa, aamue kwanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukilielewa somo hili vizuri, ukiingia kanisani hautakuwa mtu wa kuzubaazubaa. Kuna watu wakiingia kanisani wanakuwa ni watu wa kuzubaazubaa, wanadhani kufika kanisani ndio ukamilisho wa ibada. Kumbe ukamilisho wa ibada ni kuingia level nyingine za kuwa halisi. Aya, kuna mtu anaelewa mahali hapa. Kwa hiyo hata unapolisikia neno, unapolipokea, unaposema amina, amina yako lazima iwe ni katika roho na kweli. Ni lazima iwe halisi, kwa sababu upako unatafuta watu walio halisi ili iachilie hapo. Haleluya. Unapoabudu na kumsifu Mungu, msifu katika roho na kweli. Tafuta kuwa halisi, kwa sababu Bwana anawatafuta walio halisi. Unaweza ukaja ukakesha mahali hapa, lakini usiwe halisi. Ukashangaa umekuja umepoteza usingizi wako, lakini haukuwa halisi. Bwana anawatafuta walio halisi, watakaocheza katika roho, watakaoimba katika roho, watakaosifu katika roho, watakaosikiliza neno katika roho. Ndio Bwana atafuta. Haya. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Biblia inasema mtafuteni Bwana. Haleluya. Sisi tunamtafuta Bwana, tunatafuta uso wa Bwana. Bwana naye kumbe anatafuta wake. Kuna mtu amenielewa mahali hapa? Bwana anawatafuta wake. Haleluya. Ukiamua kuwa mlokole, uwe mlokole halisi. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Picha zako mbili, sura zako mbili hazikusaidii. Haleluya. Kuna watu wana sura zaidi ya mbili. Haleluya. Kanisani ana sura hii, nyumbani ana sura hii, kwa mume wake ana sura hii, kwa mke wake ana sura hii, kwa watoto ana sura hii. Haitakusaidia. Bwana anataka kama umeokoka, uwe umeokoka kiuhalisi. Tuone wokovu wako nyumbani, tuone wokovu wako unapofanyia kazi, tuone wokovu wako kwa wafanyakazi wako, tuone wokovu wako unapokuwa kanisani, tuone wokovu wako unapokuwa ndani ya daladala, tuone wokovu wako kila kona. Huyo ndio mlokole halisi ambaye Bwana anamtafuta. Kwa hiyo unaweza ukajiita umeokoka. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini tunamtafuta aliye halisi. Haleluya. Maana siku hizi kila mtu anasema ameokoka, kila mmoja anasema nampenda Yesu, kila mmoja anasema mimi ni wa Kristo, kila mmoja anasema kisa anakuja kanisani anasema mimi ni wa Bwana. Wengine ndio wanajiita mimi ni mtumishi, lakini Bwana anasema anawatafuta walio halisi, kwa sababu hata hao watumishi Bwana anasema mwisho wa siku anawakataa. Mtasema kwamba tuliwekea mikono kwa wagonjwa, tulitoa pepo. Bwana anasema siku ya mwisho anasema sikujui wewe, wewe ni nani?
Kwa sababu kipindi unatoa pepo, kipindi unaombea watu, haukuwa halisi. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Hata sisi wachungaji tunatafuta tulio halisi. Haleluya, haleluya. Hii ni kwa faida ya wote wachungaji wanaonitazama kupitia mitandao, kupitia sehemu zote. Hata sisi wachungaji tunatafuta tulio halisi. Maneno ya kujiita wachungaji hayatoshi. Kuwaforce waumini wetu watuamini kuwa sisi ni wachungaji haitoshi. Kulazimisha tuonekane wachungaji hatutoshi. Ninasema kama Bwana aishivyo, mwisho wa siku tutakuja kataliwa kama hatutaamua kuwa halisi. Kwa maana hata wachungaji tunatakiwa tuwe halisi. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tumeamua kuwa halisi. Mimi na nyumba yangu tumeamua kuwa halisi. Mimi na kanisa hili tumeamua kuwa halisi. Hatutakuwa fake, tutakuwa halisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuwezi tukawafundisha watu wetu kuwa halisi wakati sisi wenyewe hatujaamua kuwa halisi. Ni lazima kwanza sisi tuwe halisi, halafu wao watajifunza kwa mtini, wao watajifunza kwetu, wao wataona tunachofanya, wao watauona uhalisi wetu. Baada ya hapo na wao watakuwa halisi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema saa inakuja, nayo sasa ndiyo sasa, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na hao ndio Bwana awatafutao. Yes, kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Amua kuwa halisi leo. Ukitaka baraka za Bwana, ukitaka kuonana na Bwana, amua kuwa halisi leo. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na kanisa langu tutamtumikia Bwana. Mimi na waumini wangu tutamtumikia Bwana. Tumeamua kumtumikia Bwana. Tumeamua kuwa halisi. Tumeamua kutembea kwenye viwango. Hatutakuwa wa kawaida. Hatutakuwa wa kawaida. Tunabomoa kuta zote, tunabomoa miamba yote, tunabomoa vizingiti vyote, tunabomoa viambaza vyote. Tunaamua kuwa halisi. Mimi na nyumba yangu, mimi na watumishi wenzangu, mimi na waumini wangu, mimi na kanisa hili, tumeamua kuwa halisi. Tutamtumikia Bwana. Ishara na ajabu zitatutambulisha kwa kuwa Bwana yupo katikati yetu na tumeamua kuwa halisi. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.